Tunasoma Luka 23:43, Biblia inasema hivi. Yesu akamjibu, amini nakuambia.
Yesu akamjibu, amini. Mbona kuya.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, jana ilikuwa ni dakika 30 wala 20 jana. Amen, amen.
Amen.
Lakini leo tamani Mungu alisaidie roho wa neema atembee katika mkutano wa asubuhi ya leo, anipe dakika 20 ya maombi kwanza.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Dakika 20 pia na maombi. Maana tamani Mungu afanye kitu katika maisha yako. Maana kuna mambo tayari Mungu ashafanya, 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 ashafanya.
Haleluya.
Kuna tayari Mungu ashafanya.
Yesu ni Bwana.
Nasema kuna tayari Mungu ashafanya.
Amen.
Kuna tayari Mungu alishafanya.
Amen.
Kuna mambo anafanya katika maombi leo sema. Asubuhi. Twende baba, twende, twende, twende.
Yesu akamjibu, amini nakuambia, leo hii, leo hii utakuwa pamoja nami.
Yesu akamjibu, amini nakwambia leo hii, leo hii,
Haleluya.
leo hii, leo hii, hapana jana, hapana juzi, hapana mwaka jana, leo hii utakuwa
Leo hii. Leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
pamoja nami paradiso.
Haleluya. Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Baba, niko mbele zako. Jeremiah Peter onekane Yesu. Nguvu zako zitendeke katika mkutano. Roho wa neema afanye kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Yesu akamwambia, angalia, ilikuwa ni misalaba tatu. Amen. Ilikuwa ni misalaba tatu. Na wakatikati ulikuwa Yesu. Huyu ulikuwa msalaba na huyu ulikuwa msalaba. Lakini leo nataka niseme neno la pili ambayo Yesu alisema msalabani. Amen. Maana Yesu alisema maneno saba msalabani. Nataka niseme neno la pili ambayo Yesu alisema msalabani. Haleluya. Haleluya. Nasema hii, kuna maneno saba ambayo Yesu alisema msalabani. Na hii neno la pili ilifanyika alisema meme sekonde pale pale ikafanyika neno la pili. Sasa tamani hii neno la pili leo leo ifanyike katika maisha yako. Hii neno la pili ifanyike katika maisha yako. Hapana kesho, nasema leo ikatendeke. Leo ikatendeke. Amen, amen. Sikia, katika msalaba wa Yesu kulikuwa mambo ya uhakika. Amen, amen. Kulikuwa mambo ya uhakika. Msalaba wa Yesu unatupea uhakika wa kusafiri. Msalaba wa Yesu unatupea uhakika wa kuponywa, hakika wa kuendelea, hakika wa promotion, hakika kuwa mambo mazuri katika msalaba wa Yesu. Tulipata mambo ya uhakika msalabani. Haleluya. Mambo ya uhakika. Akaambia yule mnyang'anyi, leo hii, leo hii, hapana cha leo utakuwa nami peponi. Amen, amen. Na mambo ikatendeka pale pale. Mbingu ikafunguka na huyu mnyang'anyi akawa wapi? Paradiso pale pale. Angalia. Haleluya. Haleluya. Niseme kwa kuwa jana, njoo niingie pale msalaba. Nasema hivi, kwenye Agano la Kale Yakobo aliona msalaba. Amen, amen. Haleluya. Msalaba ule Agano la Kale, Yakobo akaona msalaba Agano la Kale, mti chini hadi juu. Na akasema hivi Yakobo, hapa panaitwa Luzu, lakini tangu sasa pataitwa Betheli. Amen, amen. Tangu sasa, maana sababu aliona msalaba. Yaani msalaba ulikuwa na mambo ya kubadilisha hata historia ya maisha ya mtu. Haleluya. Maana tangu sasa pataitwa Betheli. Kumbe asubuhi ya leo maombi yangu kwako ni leo hii, mahali mambo haikuendeka ikaendeke, mahali tunakubadilisha ikatendeke kwa mzuri, mahali njia imefungwa ikafunguke, mahali imekataa ikatendeke katika maisha yako leo hii, mahali panaitwa Luzu paitwa Betheli, mahali kuna magonjwa pawe uzima kwa jina la Yesu aliye hai leo hii. Haleluya. Nasema leo hii, leo hii historia yako ibadilike. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. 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 Sema hivi, kila kilicho, sema kila kilicho, kila kilicho nizuia mimi siku ya leo Na kusambaratisha na kila mpango wa adui zangu kwa ajili yangu ili nisipende, leo hii nasambaratisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima msalaba wa Yesu utupee mamlaka ya kusambaratisha mipango yote ya maadui. Sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Jana pia niliteseka, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka. Bwana amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Alipokufa Yesu, Biblia inasema kwamba akaingia kuzimu, kukawa tetemeko la ardhi. Haleluya! Tetemeko la ardhi, ardhi ikatetemeka, kaburi ikatoa wafu iliyowafunga, na mili yao ikaonekana mbele za watu. Nikasema na mtu mmoja katika asubuhi ya leo, tetemeko la ardhi likatendeka katika maisha yako. Haleluya. Mambo iliyofungwa, mambo iliyoshekwa na ibilisi, naitangazia asubuhi ya leo ikafufuka katika maisha yako.
Hallelujah.
Hebu ambia mwenzako leo kuna uhakika. Haleluya. Uhakika wa kila kitu ni katika msalaba. Haleluya. Haleluya. Akasema leo hii uko nami paradiso leo. Hapana kesho, leo. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Angalia neno la saba, akasema hivi: mikononi mwako naiweka nini? Roho yangu. Amen, amen. Inamaanisha kwamba kuna wakati roho za wanadamu za katika mikono ya wanadamu. Amen, amen. Roho za wanadamu za katika mikono ya wachawi, katika mikono ya shetani. Lakini Yesu akawa vema roho yake katika mikono nani? Ya Mungu. Ni kwamba ni je? Ni kwamba roho yako katika mikono ya Mungu hautalogwa. Haleluya. Nasema hivi, roho yako katika mikono ya Mungu hautababaika. Roho yako katika mikono ya Mungu hautateseka. Mchawi hata kuona kamwe. Sikia, ikifika usiku, maana roho katika mikono ya Mungu usiku kwa ulimwengu wa ulimwengu wa roho. Amen, amen. Hasa mchawi akiwa duniani akuone wewe. Maana uko wapi? Uko ulimwengu wa roho. Haleluya. Na ikifika asubuhi, Yeremia tena kwa duniani kwa kuma. Hapo kuna Yeremia, lakini usiku Yeremia kwa iko juu ulimwengu wa roho. Hata roho yako katika mikono ya Mungu haitasumbuliwa na wanadamu. Maana roho yako katika mikono ya Mungu. Natamani asubuhi ya leo roho yako ikae katika mikono ya Mungu ili mambo yako iwe salama, yaliyokataa ikaendeke kwa siku ya leo. Shida yako yako asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, roho ikaa katika mikono ya Mungu, chochote utakiomba utatimiziwa. Daudi akasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosi pesa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosi mavazi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosi viatu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosi safari. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosi chochote. Hata katika majani mabichi Bwana unilaza. Je, kama kupigana mimi halitaniweza, hata wainuke namna gani, niko katika mikono ya Mungu. Roho yangu inakaa katika mikono ya Mungu. Wainuke, wasiinuke, wapende, wasipende, Bwana ndiye mchungaji. Amen. Kuanza leo hautarudi jinsi ulivyokuja. Amen. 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 Nilikwambia tena hivi jana, Uko na unabii chungu tele. Ukiangalia peji ya kwanza hadi peji ya pili ya 10 na ni unabii kwa unabii. Peji 100 inajaa unabii na mpaka hata moja hayatokea. Amen, amen. Amen, amen. Hata moja ndio unabii. Wenda huko na huko ambia Mungu anasema hivi. Papa pa kwenda bongo kwa amen. Lakini mpaka sasa unabii hata moja haitokei. Haleluya. Ukalia ukachoka. Ukaomba huko na huko ukakataa. Wewe wameniloka. Leo kuna style ya maombi. I declare, kutangaza. Amen, amen. Leo sikwambii unabii leo. Nikwambie mambo ya accomplissement, mambo ya utimilifu ambayo utaona katika maisha yako mwezi wa 4. Nasema huu mwezi wa 4. Nasema mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 kuna mambo lazima leo. Na kwanza leo maisha yako ibadilike. Kwanza leo Mungu abadilike maisha yako. Kwanza leo yako ikae moto. Kwanza leo hii. Kwanza leo hii. Kwanza leo hii. Kwanza leo hii. Nasema kwanza leo hii. Mambo yako yote naitangaza katika siku ya leo ikamuke, iliyokufa ikafufuke leo hii. Wanadamu wakuachilie leo hii. Shetani anapokuona akuogope leo hii. Wachawi anakuona wakukimbie leo hii. Mapepo ya mikosi yatoroke leo hii. Kondoo wa maadui yaharibike leo hii. Mafuta ya mfalme yatimike leo hii. Mapepo ikimbie kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo hakika Yesu ni njia ya uzima. Hakuna mtu ataenda huku apate uzima. Muhammad alikufa kaoza. Mahomet alikufa kaoza. Dagoni alikufa kaoza. Nani alikufa kaoza? Buddha alikufa kaoza. Miungu ilikuwa kaoza. Somo tu mwanaume wa Galilaya ambaye alikufa na kaoza. Haleluya. Peke yake. Angalia, na wale wanyang'anyi wawili msalabani walikufa na wakaoza. Na huyo pembeni alikufa kaoza. Na huyo alikufa kaoza. So aliyekufa nani huyu? Aliye ndani huyu? Aliye ndani huyu? Yesu Kristo wa Nazareti ndiye alibaki kaburini. Alipofufuka akasema hivi, before ya kufa ile kusema, lakini alipofufuka akasema, mamlaka nimepewa mbinguni na duniani. Amen. Mamlaka. Oh. Amen. Wewe uko na unabii, lakini Mungu atimize. Lakini nakupenda Mungu atimize. Kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Angalia, hata Mungu atuonyesha tuseme kitu. Nataka ako utimilifu. Alisema maneno 7 msalabani, na hiyo maneno 7 ikatokea jinsi alivyoisema. Mama anatazama mwanao na mwana anatazama mama yake. Ya kwamba before akufe aliacha upatanisho kati ya mama na mtoto. Amen. Before akufe aliacha upatanisho kati ya yeye na Mungu. Kati ya wanadamu na Mungu. Before akufe aliacha upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Haleluya. Angalia, duniani hakuna mambo ya hakika. Haleluya. Duniani hakuna uhakika. Hata wasomi andika vitabu kuna mahali walikosea, hakuna uhakika. Haleluya. Wasomi waandika vitabu walikosea, maana hakuna uhakika. Na Biblia inasema ni kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hushinda dunia. Amen, amen. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda dunia. Na ndio imani yetu ilibadilisha wakati na majira. Majira ikabadilisha imani yetu. Ingawa katika kuna shida na matatizo, lakini kupitia imani yetu mambo ilibadilika. Mambo ilibadilika. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo. Mambo.
Katika siku ya leo. Haleluya. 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 Promotion yako ni uhakika siku ya leo kwa jina la Yesu. Safari yako ni uhakika kwa jina la Yesu katika mchana wa leo. Baraka zako ni uhakika mchana wa leo kwa jina la Yesu. Na hata uponyaji wako ni uhakika kwa jina la Yesu siku ya leo. Haleluya. Mambo ibadilike katika maisha yako. Amepata uhakika wa kila kitu katika msalaba wa Yesu. Hapo ndipo mambo iliweza kubadilika. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Mambo yako yataenda kubadilika siku ya leo. Nani anaamini siku ya leo? Nani anaamini? Nani anaamini? Leo hii kuna mambo lazima ibadilike. Nifungie milango nitamaliza. Nasema hivi, leo hii kuna mambo lazima ibadilike. Amen. Imani yako imeshinda dunia. Imani yetu imeshinda dunia. Maana tumezaliwa na Mungu. Akasema yote yamekwisha. Tabu zimekwisha. Problemu zimekwisha. Hata kama macho ya damu sasa, kama leo una kitu, kuna problem, ni kweli, ni kweli, ni kweli kuna shida, lakini imekwisha kwa jina la Yesu. Amen. Hiyo ni reality, ni kweli, ni reality. Kuna shida. Reality. Reality ni shida, reality. Lakini truly pale Golgotha imekwisha. Pale Golgotha imekwisha. Mambo ikabadilika. Waliomuua wameshinda, lakini kumbe ilikuwa ni kutangaza injili kupanuka. Amen. Amen. Jeshi inuke namna gani ipigane na wewe, halitakuweza. Halikuwezi. Maana kuna uhakika ya ushindi katika msalaba wa Yesu. Milango ifungwe please. Nataka maombi. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Achana neno, achana neno, achana neno, sema achana neno. Angalia. Wakasema hivi, damu yake mtu huyu iwe juu yetu na watoto wetu. Amen, amen. Amen, amen. Damu yake mtu huyu iwe juu yetu na watoto wetu. Huyu jamaa asulubiwe. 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 Utoe Baraba. Njoo Baraba, lakini huyu jamaa asulubiwe. Akasema mbona mtu ana hatia? Hapana, asulubiwe, maana damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Neno la hekima kwa wanadamu. Hii neno ilikuwa neno ya hekima sana kwa watu. Sababu gani? Walijua kwamba damu ya Yesu inanena mema. Hata akifa msalabani, hii damu yake lazima inene mema kwa ajili ya Yeremia, kwa ajili yangu, kwa ajili ya na uzao wangu lazima uzae mema. Akufe ili uokolewe. Amen. Akufe ili ufunguliwe. Angekufa.
Ilibidi akufe ili mimi nifunguliwe. Damu yake ni neema ambayo alikuwa maisha yako. Hii damu ni neema maisha yako ni kama nini? Hii damu igeuze historia ya maisha yako. Hii damu iguse maisha yako siku ya leo. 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 Hii damu iguse siku ya leo. Hii damu ikatembee nyumba baada ya nyumba asubuhi ya leo. Nguvu ya msalaba wa Yesu ilibadilisha mambo yote. Kwa msalaba wa Yesu ikasema kwamba leo hii, leo hii, leo hii maisha ya mwisho ya mwisho. Musa akaambia wa Israeli, simameni, simameni, simameni mkono wa Bwana, muone wokovu. Simameni. Na hawa wacha Mungu waona leo, hamtaona tena milele milele. Musa alikuwa na assurance, alikuwa sure kwamba lazima atasimama apigane kwa upande wao. Mungu asimame pia kwa upande wao. Mungu asimame. Mama, ile kusudi ya Mungu Bwana itimize na kazi yake ifanye kwa jina la Yesu. Huu mwezi wa nne, nikwambie mambo ya mwezi wa nne. Mwezi wa nne usikie katika mchana wa leo. Huu mwezi wa nne utangazia mema mchana wa leo, mwezi wa nne. Sasa mwezi wa nne ukasikie, mwezi wa nne sikia. Sikia April, sikia April. Naambia April, April. Sikia, unasikia, sikia April, sikia. April, sikia April. Siku ya leo Yeremia anatangaza kwa sababu ya kwamba katika maisha ya watu wa Mungu asubuhi ya leo, April iache mema katika maisha yako. April ikushangaze. April ifungue milango yako katika jina la Yesu. April ikuponye katika jina la Yesu. April ikupe haki ya moyo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea mambo, pokea mambo April, pokea mambo April, uipokee April, uipokee, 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 uipokee April kwa jina la Yesu.
Waliolia sasa machozi yanapanguzwa, wanaodharauliwa naona heshima zao, yabadilika, naona mambo yakibadilika, naona mambo yakibadilika, naona mambo yakibadilika, naona mambo yakibadilika, yakibadilika.
Sikia, sikia. Sikia. Amen. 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 Hallelujah. Wale ambao wako chini, wale ambao wako chini, Bwana asubuhi ya leo awainue. Aliyesema amen, alipiga mikono kwa mema siku ya leo. Nasema hivi, Yesu, hapana kuzubaa zubaa. Kila siku nakwambia nikitoka Nairobi nakuja na upako huko. Nakwambia kila siku. Nikitoka Nairobi na tofauti. Unifuate vizuri. Nikitoka Nairobi na tofauti, unifuate vile. Hakuna sasa kana Nairobi na kitu chini. Na kitu juu. Tofauti. Sababu gani? Nairobi sina stress. Napiga maombi ya wiki nzima maombi. Kila maombi kwa maombi, ndio maombi. Isipigwa Jeremia kwa mahali fulani, kutoka na maombi. Kutoka kwa maombi. Kutoka kuhubiri nyumba ya maombi. Kila siku ni maombi. Sasa hapa mambo iko stress. Amen. Amen. Haleluya. Hata nikiwa niko na upako wa juu. Na ile sasa na upako wa juu, upako wa juu tangu jana iko juu. Haleluya. Nasema tangu jana iko juu. Leo nilipata mwingi jana, kwa sababu niko juu. Na leo iko juu. Sasa usiwe disturb. Amen. Amen. Haleluya. Nasema mchungaji kama anatoka kwanza aende mahali fulani. Aende kupumzika au aende mchungaji. Njoo, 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 njoo. Amen, amen. Haleluya. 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 Nasema hivi, yule ambaye iko chini, Siku ya leo Bwana ameinue ushuhuda. Yule ambaye ako na mawazo mabaya, siku ya Mungu ampe ingine mawazo. Nasema hivi, kama kuna jambo limeshindikana katika maisha yako, kuna jambo limeshindikana mwaka jana, mwezi jana, kupitia maombi ya siku 7 hii, hiyo jambo lifanyike likiwezekana kwa jina la Yesu. Amen. Na si Mungu nilisema msalabani. Na kusihi Jehova Jireh, na kusihi Adonai Sabaoth, wewe ni Shaddai, Mungu unayepigana. Uko Jehova Jireh unayepigana, Sabaoth unayepigana vita. Asubuhi ya leo Jehova Jireh akupe haja ya moyo wako. Jehova Jireh akupe haja ya moyo wako. Jehova Jireh akupe haja ya moyo wako. Nasema Jehova Jireh akupe haja ya moyo wako. Katika siku ya leo, katika siku ya leo, leo hii, leo hii, leo hii, mambo yako ifunguke. Leo hii mambo yako iwezekane. Leo hii pokea yako. Leo hii pokea maisha. Leo hii msalaba ufungue. Leo hii msalaba ufungue. Leo hii msalaba ubadilishe hali yako. Leo hii pokea baraka za Bwana. Kama Mungu aishivyo mbinguni. Saa kama hii ya leo, saa kama hii ya leo, kuna kitu utaona wewe leo hii. Amen. Mungu wa ushuhuda akupe ushuhuda. Na Sunday utakuwa hapa sana, ukuje utemanie hapa, ushuhudie hapa. Amen, amen. Amen, amen. Sunday ukuje ushuhudie hapa makubwa ya Mungu ambayo Bwana anafanya. Angalia, Pasaka ya Israeli iliacha alama Misri, na Pasaka ya Agano Jipya iliacha alama Roma, ikaacha alama Israeli. Amen, amen. Na hii Pasaka kuna hapa lazima iache alama katika maisha. Tunasema Pasaka ya 2023 kuna kitu Mungu alinifanyia, ndio itakuwa date yako ya kumbukumbu, ukaandike leo. Mungu afanye kitu kipya. Amen. Jehova Sabaoth aache majeshi pambane kwa upande wako. Nasema Sabaoth aache majeshi pambane kwa upande wako. Nataka nijue. Mwambie mwenzako leo hii. Leo hii. Mwambie mwenzako leo hii. Leo hii maisha yako yatabadilika. Leo hii pokea haja ya moyo wako. Pokea haja ya moyo. Na shetani kwa ajili yangu siku ya leo nausambaratisha, nausambaratisha. Amen. Uko chini sana papa. Uko chini sana.
Nani guse mkono wangu sasa? Gusa nani guse mkono wangu? Tagusa mkono. Tagusa mkono wako. Amen, amen.
Amen.
Tagusa mkono wako.
Tangaza muujiza wako.
Tagusa mkono wako.
Tunatangaza muujiza wako.
Usiguse mkono.
Yesu
Unaona kuna mtu na kitu kama letea.
Tangaza neema yako Yesu.
Hakuna kila mtu kama letea.
Tangaza muujiza
Uponyaji wa kama letea.
Kazi
Tagusa mkono. Kama mtu maisha yako mkono gusa. Labda kuna sitabadilika katika maisha yako. Angalia, kuna mpango wa Ibilisi utakushirika siku ya leo. Kuna mpango wa Ibilisi, mpango wa Ibilisi, mpango wa maadui wako. Siku ya leo itabadilika. Siku ya leo itabadilika. Siku ya blocage itabadilika na kwa ya leo. Na ilifungwa kitafunguka siku ya leo. Kitafunguka siku ya leo. Kitafunguka siku ya leo. Amen. Angalia.
Kwa jina la Yesu.
Angalia. Heshima ya Yeremia itia chini kwanza.
Haleluya.
Heshima ya Yeremia na itia chini kwanza. Amen, amen.
Amen.
Nasema heshima ya Yeremia itia chini.
Amen.
Na inacho heshima ya Kristo juu.
Haleluya.
Heshimu Mungu tunaweka juu zaidi siku ya leo. Peke yake Mungu aheshimike. Yeremia ashuke.
Haleluya.
Wewe ushuke. Mungu awekwe juu zaidi.